Bwana tusaidie sana. Yes, Yakobo ngapi? Yakobo 1:27. Ipi iliyo ibada Mungu anaipenda? 27. Haleluya. Inasema dini iliyo safi na isiyo na itilafu mbele za Mungu Baba ni hii, kuwasaidia yatima na wajane katika shida zao na kujilinda mwenyewe usichafuliwe na ulimwengu huu. Haleluya. Hapa tunapata maana halisi, maana kwamba kumbe dini au ibada, sehemu nyingine andiko nasema ibada. Nini ibada? Ibada Mungu anayoipenda ni kufanyaje? Kuwakumbuka yatima. Kwa hiyo ikiwa wewe dini iliyo safi na isiyo na itilafu, isiyo na itilafu na kwamba isiyokuwa na kasoro, isiyokuwa na mawa. Maandiko mengine, kitabu kingine nasema mawa. Mawa. Maana kwamba nifanyaje? Ni kuwakumbuka ya watoto yatima, isiyokuwa na itilafu, isiyokuwa na kasoro. Kama unaenda ibadani, unaenda msikitini, unaenda wapi kufanya ibada zako, alafu katika mambo haya alwi uwakumbuki watu hawa, basi jua dini yako ni bure, ibada yako ni bure. Dini iliyo safi isiyokuwa na itilafu mbele ya Mungu Baba ni hii, kuwasaidia yatima na wajane katika shida zao na kujilinda mwenyewe usichafuliwe na ulimwengu huu. Na kujilinda mwenyewe usichafuliwe na ulimwengu huu. Utachafuliwaje na ulimwengu huu? Ni katika yale mambo ambayo ya kukopi. Watu wanaishi maisha ya kukopi, maisha feki ya dhambi. Haleluya.
Katika hali ya nini? Katika hali ya unajisi, kujinajisi. Unapojinajisi, unajinajisi katika njia gani? Au unajichafua katika njia gani? Ni wakati unapotenda yale yanayoitwa dhambi au machafuko mbele ya Mwenyezi Mungu, au unapoonyesha uvunjifu wa nini? Wa sheria. Maana dhambi inapokuja au dhambi inapohesabika kuwa dhambi, basi ni kwenye lile jambo ambalo lililowekwa sheria afu ukalivunja au ukaenda tofauti na lilivyo au na hiyo sheria inavyotaka, basi hapo umeonekana umefanyaje? Umevunja sheria. Na ukishavunja sheria ya Mungu, maana kwamba umetenda dhambi. Yes. Kwa tufanyaje? Tujilinde wenyewe na nini? Tujilinde wenyewe na nini? Tujilinde wenyewe tusichafuliwe na ulimwengu huu. Usichafuliwe na ulimwengu huu. Kama wewe ni mzinzi, acha uzinzi. We kama ni kahaba, malaya, acha umalaya. We kama ni mtu ambaye anatembea na wake wa watu, wanaume wa watu, acha mambo hayo. Muombe Mungu rehema, achana nayo. We kama ni msakaji, we kama ni shoga, we kama ni tomboy, achana na hayo mambo. Jilinde mwenyewe ili ulimwengu huu usije ukakuchafua, usije ukachafuliwa na ulimwengu huu, usije ukachafuliwa na ulimwengu huu. Tafuta shuhuda, weka shuhuda iliyo sahihi katika maisha yako. Weka shuhuda iliyo ya kweli na ya haki katika njia zako. Weka shuhuda mbele ya jamii, weka shuhuda kwa watu wanaokuzunguka, weka shuhuda nyumbani kwako, weka shuhuda katika majirani, weka shuhuda ya mambo yanayofaa, mambo yanayompendeza Mungu. Jilinde na mauaji, jilinde na wizi, jilinde na uongo, jilinde na unafiki, jilinde na dhambi, jilinde na mapambo ya ovyo, jilinde na kuvaa nguo za aibu. Wapo wanaume wanaosuka, wanaovaa mahereni. Wewe mwanaume unasuka, mwanaume anavaa hereni. Wanawake hawajulikani wanawake ni wapi. Sasa hivi wanaume hawajulikani wanaume ni wapi.
Akikutupia mgongo huwezi kumjua mpaka kugeuke. Na kugeuka kwenyewe mpaka uje kumtambua ni mwanaume ni mwanamke. Unahitaji kwanza muda utafakari, ana uchunguze, upate uhakika kusema yes, huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Angalia dunia inakotupeleka, mtu wa Mungu. Kuna mambo ambayo watu wanachukulia madogo madogo, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni ya msingi sana.